Jina naitwa Maira Mkama Chirosa, meneja wa kituo kikuu cha Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana tulivyosikia tangazo linatolewa na Mheshimiwa Rais Samia kwamba Mheshimiwa aliyekuwa rais wetu Magufuli amefariki. Tumelipokea kwa masikitiko makubwa na tumefadhaika sana. Kwa kweli imetugusa sana kwa sababu ilikuwa ni wakati ambao ulikuwa sio wakati mzuri, na ugonjwa wake umetokea ni kwa haraka sana, kwa sababu hatukumuona amelazwa kwa muda mrefu. Tushtua sana, imetushtua katika mazingira ambayo mpaka sasa hivi bado hatujawa sawa. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa, sisi ambao ni watumishi wa hapa tumefadhaika sana kulingana na kifo cha mheshimiwa wetu, kiongozi wetu mkuu. Hatutorudi nyuma kwa sababu aliacha maelekezo ambayo kama unavyoona aliagiza wafanyabiashara waendelee kutumia hiki kituo kama wananchi wa Tanzania ambao ni wa hali ya chini. Alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anathamini, na sisi hatutoweza kufanya kwenda kinyume na jinsi ambavyo alikuwa ameagiza mheshimiwa kulingana na misingi ya kazi. Kwa hiyo kama mnavyoona wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao, hususan ni wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini sisi tutaendelea kuenzi yale yote mazuri aliyoyafanya katika kipindi hiki cha maombolezo. Mambo yaliyofanywa ni makubwa, ni mengi. Hizi stendi tu, sio stendi hii moja, stendi ambazo amezijenga karibia mikoa yote ni stendi nyingi za kisasa ambazo zinatoa huduma na kuwasaidia ajira Watanzania wengi. Ukiangalia mikoa ya Dodoma, mikoa ya Rukwa huko Katavi, Morogoro, mikoa yote karibia huko Mwanza, Shinyanga, Mwanza, stendi zimejengwa. Kwa hiyo hayo ni mojawapo ya maendeleo. Ukiangalia madaraja yale ya Busisi kule, ukiangalia madaraja haya ya Ubungo zenye flyover, na Mfugale. Kwa hiyo hayo yote ni maendeleo ambayo tunaweza tukasema kwamba tayari alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maono ya mbali ya kusaidia nchi hii iweze kusonga mbele. Ni kiongozi rais aliyeapishwa leo ni kiongozi ambaye tunamfahamu ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi na ana nguvu, kwa sababu mle alimokuwa anapita Mheshimiwa Magufuli na yeye ndio humo anamopita, kwa sababu ilikuwa ni system moja. Kwa hiyo nguvu za Mheshimiwa Samia zitakuwa ni kubwa kulingana na kwamba amejifunza, ameelewa kile ambacho nchi ilichokuwa inaelekea. Kwa hiyo atatutoa pale alipokuwa amefikia Mheshimiwa Magufuli, ataanzia pale, ataendelea na kuchapa kazi. Kwa hiyo kazi itakuwa ni moja tu kama ilivyokuwa awali. Na sisi tunamwahidi kwamba tutaendelea kupiga kazi kama ilivyokuwa na kuendelea kutunza majengo ambayo tayari yapo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunamwahidi kwamba tutapiga kazi kama kawaida kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili mpaka mwisho.
Kwanza cha kumkumbuka kumwenzi Rais Magufuli. Mimi ni mmoja kati ya wale wafungwa 5233, ni mmoja wapo. Kwa hiyo kimoja wapo kati yapo naweza nikamkumbuka kwa hilo jema alilonitendea mimi, ndio linaniumiza mpaka sasa hivi. Yaani nikikaa nikimfikiria na hisi nimeondokewa na mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kanitendea kitu kizuri ambacho sijawahi kutegemea. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, namshauri aendelee kuwa kama viatu vya Magufuli ya bunge. Aendelee kutupambania sisi wanyonge kama Rais Magufuli alikuwa anavyofanya.
Naitwa Mwantumo Mali. Kiukweli yani nimekipokea kwa masikitiko makubwa sana. Yani ni kifo kilichowagusa Watanzania wengi kiujumla, ni pigo. Yani mpaka leo yani kama vile naona ndoto, siamini kilichotokea.
Lakini ndo hakuna jinsi. Kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo ambao tukopo ndani ya kituo hiki, yani tumepata pigo kubwa. Na hata ukiangalia kwa hali ya biashara ya siku mbili tatu hizi, yani sio kama tulivyoanza. Sio kutokana na watu bado tupo kwenye majonzi, wengine bado hatuamini kwa kilichotokea, ila ni pigo kwa taifa na pigo kwa Watanzania kwa ujumla. Kwanza kabisa nampongeza, na pili tuna imani naye na yale yote ambayo aliyafanya marehemu Dr. Magufuli, tuna imani atayaendeleza. Kikubwa ni kumwombea Mungu ampe ujasiri na uvumilivu.
Kwa jina naitwa Shafii Sandali Mohamed. Da, ila kiukubwa Magufuli katuachia jambo kubwa sana afu. Hebu ukiangalia mazingira hapa tu yani aliposema japo hajamalizia vizuri lakini sio wenyewe tumeona. Katuachia kitu kilio kikubwa sana na hata serikali hata kueleza ni nini yani. Umeona blaza? Ya, hapo kingine tuendelee tu yani rais wetu mpya Mama Samia aendelee kutunga mkono japo sisi wa hali ya chini lakini bado sisi ni vijana tunapambana. Aendelee.
Kwa jina naitwa Mariam Haji Kabale, ni mfanyabiashara mdogo wa hapa Mbezi Stand. Sisi ni tunashughulika na soft drinks, yani vinywaji, bites, jengo la abiria. Kwa kweli msiba umetushtua sisi kama wajasiriamali, na isitoshe hivi karibuni alikuja kufungua kituo chetu tukafurahi. Sasa kwa kweli ni pigo, lakini yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hayati rais wetu Joseph Pombe Magufuli tutamkumbuka kwa mengi, kwa hasa kutusaidia sisi wakina mama kuwa wajasiriamali, barabara, flyover. Ametutendea mengi kwa kweli, tunamshukuru sana. Tuna imani naye kwa sababu alikuwa makamu wa rais, na huenda nyendo zote za mheshimiwa alikuwa naye karibu. Kwa hiyo tuna imani kwa 100% atatekeleza yote alipoachia rais wetu, na yeye ataendeleza. Mimi kwa binafsi nina imani naye na atachapa kazi kama.
Naitwa Rajabu Uzberi. Nasikitika kwa kifo chake kwamba ni mtu ambaye katika mfumo wake tunaushukuru katika Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru katika Tanzania yetu alivyokuwa kwa msaada wake alikuwa anautoa kama hivi. Tuko sehemu nzuri kama hii, tumepumzika hapa, stendi nzuri, basi tunampa hongera yake. Kwa hiyo tuna masikitiko kwa wema wake aliofanya. Kwa hiyo tumwombea Mwenyezi Mungu tu. Sisi shida yetu kwamba tu mnadi kazi yake tuifanye kama hivi ilikuwa naenda, basi kinachotakiwa ni maendeleo kama haya, tunafurahia, basi yaendelee maendeleo kama haya.
Naitwa Mbwana Tabibu Mbwana, ni mfanyakazi wa mabasi yaendao mikoani. Kwa kweli kifo cha ndugu John Pombe Magufuli kimetusikitisha wengi kwa sababu ya mambo aliyoyafanya, na marais wote waliopita hakuna mambo aliyofanya kama aliyofanya John Pombe Magufuli. Kwa hilo mimi namwombea anakoenda Mungu amjalie akampunguzie adhabu zote za kabri, kwa sababu wengine alikuwa hatuna mategemeo ya kuona barabara za juu, stendi ya kisasa kama hii ya Magufuli iliyojengwa hapa Mbezi Luis. Kwa kweli hilo nampongeza mheshimiwa, na kapambana sana juu ya sisi wanyonge ili tuweze kuwepo hapa.
Naitwa Maritina Petro na ni abiria, nimetoka Mitundu Mgandu ambaye ni Singida. Nimeumia sana na hiki kifo cha baba yetu rais. Sawa? Na so mimi tu, hata kule nilikotoka kila mtu anapiga simu, maana wakati kinatokea hiki kifo mimi nilikuwa nimefika Dumila saa 5 ya usiku ndo akatangaza kuwa rais amefariki. Tulipata mshtuko mle mle kwenye gari kwanza, unaona? Na kule nyumbani nilipokuwa nawasiliana nao wakawa kila mtu anasikitika, analia. Unaona? Mpaka saa hizi moyoni wote tunalia. Kule nyumbani mimi pia, yani nashindwa sijui nielezee vipi kwa sababu mambo mazuri aliyoyafanya. Mpaka saa hizi nimekaa kwenye jengo kama hili.
Ambaye ili jengo ndo kalijenga yeye. Na sidhani huko mbeleni siji tutafanyaje, sidhani, labda tuombe Mungu tupate rais mwingine labda wa hivi. Sitasahau moja, kutuokoa sisi watu wanyonge, na hasa ambaye hatujui hata kusoma. Kwa mfano kama mimi hata darasa sijaenda, japo nafahamu kidogo kusoma, darasa sijaenda, nimejifunza tu nikiwa mkubwa. Lakini sasa alikuwa anatutetea sana sisi ambaye hatujui kusoma, hanatetea angalii huyu mtu gani wa aina gani, yeye anatetea kila mtu. Kwa hiyo hatuji kusahau maisha yote. Rais Samia ninachomsihi awe na moyo wa yule baba, maana baba yetu alikuwa haangalii sura ya mtu, sawa? Alikuwa anafanya kazi kutetea watu wanyonge kama sisi, sawa? Haangalii vigogo wa aina gani, anapinga vitu vibaya, sawa? Na yeye naomba vile vile afate moyo kama huo na awe jasiri kama moyo kama huo.
Twaidi ya Hamada, nimezaliwa Tanga, mkoa wa Tanga. Ni mfanyabiashara kituo cha Magufuli Mbezi. Kutokana na msiba wa baba wa taifa, ni pigo kubwa sana tumepata sio Tanzania, ni pengo. Hatujui ni nani atakayeliziba pengo hili. Unavyoangalia wote, kila mtu ana huzuni. Wote ukimwangalia kila mtu yani, hili ni pigo kubwa sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa hapendi kwanza uonevu. Alafu cha pili kafanya mambo makubwa ndani ya miaka 5 ambayo tujatarajia kwamba ni rais gani angefanya maendeleo kama haya. Kama hii stendi aliyoijenga, hii stendi ya kimataifa, watu wengi watamkumbuka sana. Barabara katengeneza, madaraja katengeneza, umeme, maji kila kijiji, kila mkoa. Yaani sijui kwamba nani ataziba pengo hili la huyu mzee. Pia tunamwombea Mungu asije tu akasikiliza ushauri wa watu wengine akayumbisha nchi. Awe na msimamo ule ule wa baba taifa nyewe, ili aendeleze nchi isije ikayumba au nchi ikateteleka.
Kwa majina naitwa Sheshe Shemagobe, ni mfanyakazi wa hapa Magufuli Terminal. Kuhusu kifo cha mheshimiwa, kwa kweli kimetuhuzunisha sana, kwa sababu moja ni cha ghafla, na ukilinganisha na hapa terminal, na sisi tumetokea Ubungo tumekuja hapa Mbezi Terminal. Mheshimiwa akaja hapa kufungua akasema, mimi sitaki mtu yoyote hapa afukuzwe, hususan ni mama ntilie na machinga pamoja na bodaboda. Na yeye hapa akasema yeye kwa vile limepewa terminal hii imepewa jina lake, yeye ni balozi wa eneo hili. Kwa hiyo kama ni balozi yeye, nani matatizo ya hapa tutakuwa tunampa. Lakini sasa mheshimiwa kafariki. Kwa kweli tuna huzuni kubwa, yeye ni rais wetu lakini ni balozi wa hapa. Ni wapi sisi tutashtakia matatizo ya hapa? Ni wapi tutashitaki matatizo ya hapa? Kwa sababu balozi yeye anajua kaya hii ina matatizo, imekula, imefiwa, ina mgonjwa. Sasa ni nani ambaye sisi tutamshtakia? Mheshimiwa kwanza, jinsi ambavyo tunavyompenda na tulivyokuwa tunampenda katika nchi hii, kaleta heshima ya nchi. Hata wewe Mtanzania ukitembea unajua unatembea. Ameondoa kwanza ule umimi, unanijua mimi, unanijua mimi, naweza nikakupiga na nikakulipia faini, kwa sababu kila sehemu imekaa attention, serikalini, madaktari, mahakama, walimu, kila nyanja, mpaka polisi wamekaa wote attention, kila mmoja anafanya kazi, anachapa kazi. Sisi tulikuwa tunajua kwamba muuza vitumbua sio kiwanda, kumbe muuza vitumbua nacho ni kiwanda, pamoja na machapati ni kiwanda. Yule mheshimiwa ndiye ambaye ametufumbua macho kwamba jamani, hakuna mbora. Mheshimiwa, hata waziri mkuu alisema, wewe waziri mkuu wewe, sio unajifanya kama umefika, naweza nikakuondoa. Yule bwana kwa kweli alikuwa ameleta heshima katika nchi yetu.
Ukichukulia marais waliopita, kila mmoja amekuja na awamu yake. Nyerere akaja na ujamaa na kujitegemea, akaleta Azimio la Arusha. Bwana Ali Hassan Mwinyi akaja na Ruksa. Bwana Mkapa naye akaja na mtu nani, uptaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Akaja Mheshimiwa Kikwete naye akaja na nani hali mpya nguvu mpya. Na mheshimiwa sana huyu naye akaja na nguvu na kazi tu, hapo kazi tu. Kila Mtanzania sasa hivi anachapa kazi, anajijua Mtanzania kwamba ni wapi nimesimama. Watanzania wote hakuna kuzubaa, yeye ni kazi tu, ni kazi tu, ni kazi. Kwa ajili bwana ametuhamasisha. Kwa kweli Mama Samia kwanza, moja ni msomi na ni mama. Mara nyingi wa mama anakuwa na huruma sana, lakini huruma zisizidi uwezo, kwa sababu Watanzania sisi tumekuwa sugu sana. Tumekuwa sugu kama utawala. Natumaini hata huyu nani mheshimiwa aliyefariki alikuwa anashauriana na huyu mama. Kwa hiyo atakuwa anadanda mle mle. Kwa sababu unaweza ukasema Mheshimiwa Magufuli ndiye mwenyewe, ndiye mwenyewe. Huenda mama alikuwa anamshauri, ni mshauri wake mkuu. Kwa hiyo mama naye ataenda mle mle kuwapasua majipu, kwa sababu Watanzania waliokuwa wengi ni sugu mno. Wanaweza wakasema yule bwana ameondoka sasa tutaporomoka. Hamna. Kwanza tunaye waziri mkuu ambaye ni strong.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.